Karibu Afri Digital, kampuni namba moja kwa huduma za mtandao. Huduma zetu ni kama ifuatavyo: tunatengeneza followers, likes na viewers Instagram. Tunatengeneza watazamaji, yani viewers, watch time na subscriber katika mtandao wa YouTube. Tunakuza kurasa za Facebook, TikTok, Telegram, Spotify na Twitter. Pia tunatengeneza blogs, website, YouTube channel, application na kadhalika. Bei zetu ni kuanzia shilingi 7,000 tu. Huduma zetu ni uhakika na haraka zaidi. Tembelea tovuti yetu afridigital.com au tupigie simu ama kutuma ujumbe kwa nambari 0743363224. Asante.
Gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura, wataki kuuza sera. Udugu ni kufaana, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.
Yes bana, siku ya leo naweza nikasema kwamba ni siku njema sana kwa Tanzania, na hii inakuja baada ya Mahakama Kuu ya Tanzania kuamuru kuachiliwa huru kwa Freeman Aikaeli Mbowe, maamuzi ambayo amefanywa na mkuu wa mashtaka Tanzania yani DPP, ambaye alisema kwamba hatamani kuendelea na kesi ya Mbowe pamoja na wenzake wawili, ambako siku ya leo wameachiliwa huru. Kwa ujumla, watu wengi wameonyesha furaha zao na kuzungumza katika vyombo vya habari pamoja na mitandao ya kijamii. Wameweza kuandika maandiko na matamko tofauti tofauti kuhusiana na kile ambacho kimetokea mahakamani siku ya leo, na taarifa kutoka Marekani pia na wao wameweza kuzungumzia swala hilo ambalo Freeman Aikaeli Mbowe limemtokea siku ya leo katika Mahakama Kuu ya Tanzania, ambako siku ya leo ilikuwa imepangwa ni siku ya kuanza kusikilizwa, na hii inakuja siku chache baada ya kuonekana ya kwamba yeye pamoja na wenzake wana kesi ya kujibu katika Mahakama Kuu ya Tanzania, na hii inakuja baada ya upande wa jamhuri kuachilia ushahidi ambao uliweza kubaini ya kwamba Mbowe pamoja na wenzake wana kesi ya kujibu. Lakini siku ya leo pia kupitia Chanzo TV, jamaa ambaye anafahamika kama Zitto Zuberi Kabwe aliweza kuzungumzia swala la Freeman Aikaeli Mbowe kuachiliwa huru, na katika kuzungumza kwake zaidi amesema huu ni ukurasa mpya kwa Watanzania katika kuhakikisha kwamba wanajenga demokrasia pamoja na kuwapatia haki Watanzania katika kile ambacho kinatakiwa. Lakini kwa mujibu ambao umefanyika siku ya leo kutoka Marekani, nao pia wameweza kuzungumzia swala hilo, ambako balozi wa Marekani nchini Tanzania Donald J. Wright amesema kuachiliwa kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo yani CHADEMA Freeman Aikaeli Mbowe na wenzake watatu ni nafasi nzuri kwa Tanzania kubadili ukurasa na kutazama maisha yajayo. Katika kile ambacho amekizungumza na mnukuu ni kwamba sasa tufanye kazi kwa pamoja tukiwa na matarajio ya kufanya mambo makubwa katika fursa zilizopo, tutengeneze kesho yenye amani, ustawi na uhuru kwa watu wote. Hicho ndicho ambacho balozi ameweza kuzungumza siku ya leo katika kuhusianisha na kile ambacho kimemtokea Freeman Aikaeli Mbowe. Bana, mimi na imani wewe mwenyewe binafsi umefurahia, nachokuomba usisahau kutupa maoni yako hapo chini, lakini vile vile usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kujipatia taarifa mpya na matukio pindi tunapokusogezea katika chaneli yetu Behind the MSC, yani nyuma mic ulikuwa nami The Update yako ambaye nimekusogezea hili ama out.